Idea yetu bwana, idea mpenzi Jini ilikuwa katika mazingira tu ya kiushindani katika sanaa, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho natafuta nafasi ya kuchomoka kisanaa, nilipitia kwenye lebo nyingi tofauti tofauti, lakini moja kati ya lebo ambayo nilishai kupitia, nakumbuka nilishai kupitia pale FM, lakini sikufanikiwa Kinondoni pale, lakini mwisho wa siku nikaja kukutana na watu wa Tip Top Connection. Changamoto ambayo nilikutana nayo pale, nilikutana na wasanii wengi sana maandagoro wanafika zaidi ya 100 ambao walikuwa wanatafuta nafasi, na bahati mbaya au bahati nzuri nafasi zilikuwa ni tatu tu peke yake ambapo alikuwa anatakiwa pale. Kwa hiyo kwenye ushindani wa nani mkali, nani atafanya vizuri, ndipo nilipoweza kuandika idea ya Mpenzi Jini, lakini sio story ambayo ilikuwa ni halisi kwangu.
Na ilikupa sasa hiyo nafasi ya kuwa kwenye hiyo lebo kwa wakati huo?
Ya, nashukuru Mungu bwana, nilipata nafasi na ndio kazi ambayo ilinipitisha pia. Kwa sababu nakumbuka tuliimba kwenye raundi ya kwanza, ya pili, kwenye mzunguko wa tatu ambao ilikuwa final, tulipewa muda kidogo wa kwamba kila mmoja akajipanga kwa wiki moja. So nilipopata nafasi ya kurudi nikakuja kukutana na Pingo na Desa ambao pia wao ndio walinisikiliza. Baada ya kunisikiliza niliposikia ile idea wakanipitisha moja kwa moja. Kina Madii pia walikuja kunisikiliza dakika za mwisho nao pia wakanipitisha moja kwa moja. Kwa mwisho wa siku nikajikuta kwamba idea ni kitu ambacho kilinibeba kwenye nafasi ya kuingia kupata lebo na ni Tip Top Connection.
Okay, sawa. Ukiongelea muziki wa zamani huwezi kuacha kumzungumzia Z Anto kwa sababu ni mtu ambaye ulitamba kwenye enzi zako, si ndio? Mimi naamini kwamba hata sasa hivi mashabiki bado tupo, bado tunakukubali kama hivi tunakupigia simu kutaka kujua mawili matatu.
Yeah.
Sasa hivi Z Anto, unaonaje muziki wa sasa na wa hapo awali ambao wewe ulikuwa una hit kwa kipindi hiko hapo?
Maisha yako tofauti sana, na miongoni mwa utofauti uliopo ni kuwa maisha ya kipindi kile ilikuwa kwanza namba moja kupata nafasi ya kurekodi ilikuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo kwenye swala la uandishi na swala la uimbaji, yani tulikuwa tunajiimarisha zaidi kwamba ukipata nafasi ya kukutana na producer maana yake utakiwa kufanya mistake. Tofauti na wakati huu. Sio kwamba zamani hakukuwa na kazi mbaya, zilikuwepo nyingi, lakini waliobahatisha kupata nafasi ya kutengeneza kazi na zikahit, zimehit kweli na zinahit mpaka kesho kwa sababu ya uandishi imara ambao ulifanyika. Leo hii tuko tofauti kidogo. Uandishi sasa hivi kwa kibiashara tu zaidi, watu wa dance design kama hizo, hakuna sababu, yani watu hawana sababu ya kuandika ngoma ambazo zinaweza kusurvive kwa muda mrefu. Watu hawafikiri hilo, isipokuwa wanaangalia kile ambacho kinaingia na je, unataka nini, ndicho ambacho kipo. Kwa hiyo tuna tofauti mkubwa baina ya sanaa ile na sanaa hii wakati huu, kwamba sanaa sasa hivi ni biashara kubwa, lakini watu wenyewe hawajiimarishi sana kwenye uandishi. Mtu anaweza akaamka na chochote akafanya chochote, mwisho wa siku kazi ikaenda. Mtu anaweza akakoa nyimbo nzima na kazi ikahit. Mtu anaweza kulia nyimbo nzima na kazi ikahit. Kwa hiyo game sasa hivi iko simple simple tu hivi.
Ukipewa sasa nafasi ya kushauri wasanii ambao wanafanya muziki kwa sasa hivi, kwa sababu umekuwa kwenye game kwa muda mrefu na umethibitisha kwamba mlikuwa mnaimba nyimbo ambazo zinaishi, lakini sasa hivi mtu anaweza tu akakoa na nyimbo ikahit na baadaye ikaja ikapotezewa. Sasa wewe ukipewa nafasi ya kushauri mwisho wa siku, ni kipi ambacho unaweza kuambia wasanii wa Tanzania ambao wanafanya muziki kwa kipindi hiki?
Inawezekana kama sina ushauri mkubwa sana kwao, isipokuwa na Bongo Flava tayari imeshapoteza ladha yake ile halisi kabisa, imeshapotea, lakini kwa sababu ya kuangalia masoko ya nje yanataka nini, kitu ambacho wakati huu naweza kusema kinatunyima tuzo. Tunakosa tuzo nyingi kwa sababu ya flavor ambazo tunazibeba. Tulimwona mtu kama Diamond kwa miaka kadhaa ya nyuma alibeba tuzo nyingi sana kwa sababu ya flavor aliyokuwa anaitumia, lakini mwisho wa siku leo hii tuzo hakuna ambazo zinatoka nje ya nchi, tuzo ni chache mno, chache sana, lakini yote kwa sababu ya ngoma za Kisauzi ambazo tunaziiga kwa kiasi kikubwa, ngoma za Kinaija, sio wenyewe tumekosa flavor yetu. Hasa zilizokuja kutokea sasa hivi tunakuja kuiona kwamba Singeli ndio wanailazimisha kuitambulisha kwamba ndio muziki wa kimataifa. Yaani ni kitu ambacho mimi binafsi kwa nafasi yangu sikubaliani nacho kwa sababu haijafika level hiyo ya kwa kimataifa, bado haijafika level, kwa sababu hata ukienda Kenya Singeli bado hawaithamini kwa kiasi hiki, kwani muziki ambao bado haujaeleweka wala haujakubalika. Hii East Africa yetu pekee yake haujaimarika, lakini wanalazimisha ngoma iwe kimataifa, wakati Bongo Flava haikulazimishwa kuwa kimataifa, yenyewe ilienda na ikaintroduce design kama hizo. Bongo Flava ilikuwa ni muziki ambao unapaswa kupigia heshima kubwa sana kuliko hiki ambacho serikali wanakilazimisha, na wasanii wakubwa ambao wako kwenye nafasi za uongozi pia na wao wanalazimisha kwa kufuata matakwa ya viongozi wa serikali vile wanavyotaka. Mimi sikubaliani na hiki kitu, sikubaliana nacho kabisa.
Uthamani wa waimbaji wa enzi zako ukiwa wewe mwenyewe unauonaje kwa kizazi hiki kipya?
Hakuna uthamani wowote.
Kwa nini umesema hivyo Z Anto?
Kwa sababu ndio hali sio kwa hivyo. Yaani kwa mfano, yani ukisikiza interview za wasanii wengi ambao walifanya vizuri kitambo, utagundua kwamba wana aina fulani ya malalamiko ambayo ya kukosa support. Sometimes hata inawezekana labda katika kufanya kazi na mtu fulani, lakini mwisho wa siku kuna mazingira magumu anawekewa, haiangalii thamani yake wala hadhi yake wala kile ambacho alichowahi kukifanya, kama ni sehemu pia ya kuwarahisishia hawa vijana wa sasa hivi, haiangaliwi hilo. Kwa hiyo Hakuna heshima kwa wasanii nani wa kitambo. Heshima ambayo inabakia kwa wale watu ambao tayari walikubali ule muziki, wakauelewa ule muziki na unajua thamani ya ule muziki, kwamba wanapenda kile tu walichokisikia, lakini thamani ya wale wasanii wenyewe wa zamani haipo.
Ukiambiwa sasa useme na Watanzania, useme na mashabiki wa muziki Afrika Mashariki na Kati kuhusiana na wasanii ambao mmekuwa kwenye enzi zenu hizo za hapo awali, ni kipi ambacho unaweza ukazungumza kwa ajili ya kushauri, lakini pia ili muweze kupata ule uthamani ambao mnastahili?
Na kitu ambacho nadhani katika mazingira ya kwanza ya watu wengi ambao nimejaribu kuwasikiliza wale wasanii sasa hivi na management zao na wasanii wengi wa kitambo ambao walikuwa wakifanya interview wakilalamikia hizi changamoto, namba moja katika kitu ambacho nikajaribu nakisia kwa nafasi kubwa kwamba watu wakati huu wamekaa kibiashara zaidi, masuala ya kufahamiana, masuala wewe ni nani, ulikuwa nani, yani watu hilo hawana time nayo. Kwa mwisho wa siku wanachokiangalia, anaangalia maslahi yao binafsi na watu wao hivyo. Kwa hiyo wamejiwekea mikakati fulani kwamba kuto kufikiwa kwa haraka, wenyewe ndio wanasema wanalinda brandi design kama hizo. Sawa. Kwa hiyo mwisho siku hata collab tu za wasanii wa kitambo na sasa hivi pia baadhi ya wengine wanapata changamoto sana kwa kupata wasanii sasa hivi kutengeneza nao, kuchanganya flavor. Sasa basi katika mazingira kama haya, kitu ambacho naweza tukakumbusha ni kwa sanaa haina umri, sanaa haina mwenyewe. Yaani game iko hivyo. Yeyote anaweza akapanda, yeyote anaweza akashuka. Kwa hiyo zile dharau zile na sometimes labda ya zile wenyewe kwamba hawana time, zile kukosa muda zile kwa wasanii sasa hivi kwa nafasi pengine kaka zao wa kitambo, dada zao wa kitambo kufanya nao baadhi ya kazi, hii inaweza kuleta athari pia katika mazingira yajayo, kwa sababu si kila anayefanya sasa hivi vizuri anaweza kufanya kesho vizuri. Inawezekana yule ambaye alipotea zamani mwisho siku akaja kusimama aka take over game. Inawezekana. Mfano mfupi, kuna msanii mmoja wa Kenya ambaye alipotea kwa miaka takriban zaidi ya 10, lakini sihitaji ya wasanii top watatu ambao wanafanya vizuri Kenya, yeye ni mmoja wapo. Simtaji kwa jina lake, lakini game iko game haina mwenyewe. Wasijisahau.
Okay, sawa. Na hisi watakuwa wamekuelewa kabisa ambavyo watakusikiliza, si ndio eh? Binti Kiziwi amekuwa ni vixen wako ambaye of course umefanya naye kazi kadhaa. Hii ikoje, mahusiano yenu yakoje? Maana watu wanachanganyikiwa hivi, hawa wana mahusiano ya kimapenzi ama yani kuna nini hapo kati yenu? Hebu tuambie leo.
Amna, unajua sanaa ni mchezo wa akili. Sanaa ni mchezo wa akili na game wakati huu inahitaji techniques za design hizo. Kwa hiyo mimi miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa naviangalia kwa jicho langu la kibiashara, nilipenda kumshirikisha kwa kwamba mchukue nifanye kazi zaidi ya moja, lakini sababu ya kufanya hivyo ilikuwa ni kwa target za kibiashara. Hakuna mahusiano wala hakuna ukaribu mkubwa sana kwa kiasi hicho. Yeye ana biashara zake, ana maisha yake mengine tofauti, ana biashara zangu na maisha yangu mengine tofauti. Tulikutana kwa ajili ya kazi, baada pale anakimbizana biashara zake, anakimbizana biashara zangu hivyo.
Hivi za Danton show bado zinaita?
Hapana, sipokei show.
Upokei show?
Sipokei show. Na sipokei show kwa sababu, yani sipokei show kwa sababu maslahi.
Kwa nini?
Mambo yangu mengine nje ya sanaa ambayo nakimbizana nayo. Kwa hiyo piga show yenye maslahi madogo huwa siafikiani nayo. Kwa mwisho wa siku nimejiweka kwamba hususan kama show nyingi za ndani ya nchi hazina maslahi mazuri kwangu mimi binafsi. Kuna wengine wanafanya piga chaka kichaka, show 300,000, 400,000, 500,000 wanafanya, lakini nimeshajiwekea mikakati yangu kwamba show 400,000 sifanyi, 500,000 sifanyi, na maisha yangu mengine tofauti ambayo naishi, 200, 300 zinaingia, sina changamoto za design kama hizo. Kwa hiyo sifanyi show za sampuli hizo. Nishajiwekea njia yangu na sheria zangu. Kwa hiyo sipokei show ndani ya nchi kwa mfumo wa design kama hizo. Nje ya nchi nyingi nazipokea kwa sababu zina maslahi mapana.
Lakini nje unafanya za Danton show eh? Maana nilikuona kama
Nje ya nchi nafanya, ndani ya nchi sifanyi.
okay.
Labda kama itakuwa na maslahi mazuri, ikiwa na maslahi mazuri ndio ipokea, kama haina maslahi achana nayo.
Za Danton, mashabiki wanategemea kukuona ukirejea tena kwenye game bado ukiwa bora. Unawezaje kuliongelea hili, lakini pia maliza kwa kusema na mashabiki wako ambao wanakufuatilia, wanakusupport na siku zote wamekuwa bora sana kwenye muziki wako.
Mimi kitu pekee ambacho naweza kuzungumza katika mazingira ya sanaa kwa kipindi hiki, nadhani nimestop kidogo kwa sababu ya mazingira mengine ambayo nakimbizana nayo nje ya sanaa, lakini pia huu mwaka ni mwaka wa kutafuta, niseme mwaka wa kuchagua viongozi ambao tunahisi kwamba watakuwa wanatufaa. Kwa nadhani nimeacha hii time hiki kipindi kwanza kipite. Panapo hai na uzima, kuanzia mwakani nitakuwa na mikakati mizuri kuhusiana na maisha ya sanaa na namna gani naweza kujipanga kurudi na design kama hiyo. Lakini kwa mwaka huu nauacha upite kwa sababu ya mazingira ya kisiasa kidogo yaliyopo.
Okay, maliza kwa kusema na mashabiki wako za Danton ambao wamekuwa bora siku zote wakikusupport kwenye harakati zako za kimuziki.
Kikubwa tu ambacho naweza kusema kwamba namba moja, jitahidi kupambana kwa kila kitu kuhakikisha namba moja tunakuwa vizuri. Jambo kubwa la kuliangalia katika maisha yetu ya kisasa, angalia biashara zaidi, lakini Bongo Flava ni muziki wenye thamani na wenye uwezo kuupa thamani mara mbili zaidi ni sisi wenyewe watu wa ndani ya nchi, sio nje ya nchi. Sisi tukiwa bora zaidi kusapoti muziki wetu, maana tuna nafasi ya kufanikiwa. So mashabiki, presenters na watu wote ambao wanahusika na masuala ya hii industry, maanake tukisimama kwenye level kuisimamisha Bongo Flava, basi maanake tuna nafasi ya kuwin. Hiki ndio kimoja ambacho naweza kukizungumza.
Mimi nikushukuru sana kwa kweli, asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
UFM. Kutoka